Wakazi wa nyumba za Michenzani wamekutana na mkuu wa wilaya ya Mjini Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka huko Kisonge Unguja na kumlalamikia kero na changamoto zote zinazowakabili katika makazi yao. Wamesema kuwa taratibu zilizopo katika makazi yao haziwaridhishi na kumuomba mkuu wa wilaya huyo awasaidie kutokana na hali hiyo. Mmoja wa wakazi hao Binuru Ali Yusuf amewataja wakazi wa majumba hayo kuwa sababu namba moja ya uchafuzi wa mazingira na kuomba taasisi husika kuwaboreshea huduma za usafi katika nyumba hizo ikiwemo kuwawekea madebe ya taka.
Nitasemea mambo usafi kwa sababu mimi nina kampuni ya usafi, kwa hiyo jambo la usafi linanikera. Nimeona katika majumba ya Michenzani uchafu umezidi, na uchafu wenyewe hauletwi na mtu ila sisi wenyewe. Sisi unaweza ukasafisha ngazi toka asubuhi mpaka chini, mfanyakazi anasafisha. Kuna mtu anatoka juu na mfuko wake wa Pampers, wa samaki, wa nini, anakuja anaweka chini. Haangalii kama mwenzio alisafisha au aliweka usafi, haoni. Kwa hiyo jambo hili linakuwa linatuvunja moyo. Mimi ningeomba kama kila ngazi tutawekewa madustbin, ikawa mtu akishuka baada ya kwenda kutupa kwenye damu anateremsha.
Naye Binuru Mohamed Ahmed ameitaja changamoto ya mita za umeme na hapa anaeleza.
Nchi inapambana na korona. Tumekubaliana tujifukize, tumekubali. Shirika la umeme kuna mita za kwanza kabisa walituletea, wakasema tunaiba, kweli kwa tunaiba, zimeondolewa, tumekubali. Maanake umeme unakatiwa saa 9, mtalalakiza mpaka asubuhi, na mtafuta funda na niwekea mpaka asubuhi tu. Tumekubali. Serikali imekuja na mpango mpya, tumewekewa mita zinaitwa cash power. Ndivyo sivyo wananchi? Tulikuwa tunasoma shilingi without units, wakaona hawapati mapato, wakaja mita za pili unit, tumekaa nazo wakazitoa, hawapati mapato. Baba, kuna jini bahari ameingia, hapungiki. Huyu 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 huyu. Mheshimiwa, unit hizi wametutilia kwa Michenzani, tukawauliza jamani, pana tatizo gani? Wakatuambia mita hizi zina expire mwezi wa 12. Hizi mita mheshimiwa tuliowekewa zinakwenda kasi kuliko awamu ya 8.
Ameir Mohamed Makame amelalamikia kuwepo kwa mlolongo wa taratibu za utoaji huduma za manispaa unaowakwamisha wao katika harakati za kutatua matatizo haswa makaro ya Michenzani.
Uchafu makaro yanaziba, yashazungumzwa haya, lakini majibu ambayo unapeleka maombi manispaa wanasema bwana, sisi tutakuja. Mwaka huu Ramadhani nilikaa miezi miwili, karo ya karo ya choo kikubwa, mimi nakaa Michenzani pale karibu na funda baskeli kwa huku, uchafu kweli kweli, mimi na watoto pale na mlango kwa nyuma. Kuja kwao ndo kama hivyo, nakaa mtu imekaa 2 months hawajaja, na nipigia mtu nilikuwa namba kabisa na kiongozi, mpigie huyu, na sitaki kumtaja jina hapa, na yeye akiona leo picha atajua. Hawajaja, tutakuja tunakuja, tuko juma namba 2 Miembeni hivyo hivyo. Sasa mwisho mwingine nikafuata mkuu akaniambia, unajua mambo ya makaro ni mambo ya idara ya nyumba, sio manispaa. Sasa nikamwambia mbona mnatuzonga? Mama mmoja akazungumza hapo, utaratibu wa zamani tulikuwa majenzi hapa alikuwa ndo anashughulika masuala ya Michenzani. Anasema sisi wale wanalipwa, kwa nini wao wanalipwa pesa kwa mwezi, nyesi mnalipa ndio. Wao ndio washughulikie mambo yenu na majumba yenu, sio mambo yetu. Sasa hili kidogo nataka lazima tuliweke clear. Wakae, mheshimiwa simamia hili, wakubaliane. Nani anafanya swala hili lini? Kwa
Wakati huo huo, Mheshimiwa Msaraka amefahamisha taratibu za kufuata ili kutatuliwa matatizo yao na uboreshwaji wa majumba.
Hivi Brother Mir, ni kwamba duniani kote nyumba kama hizi zinakuwa na service charge, ambayo service charge hiyo ikilipwa ndio inatumika kwa taasisi husika inayotakiwa kutoa hizo service.
Ndio.
Kwa hivyo kama service charge hii itakuwa inalipwa kwa shirika la nyumba, maanake shirika la nyumba watakuwa responsible kuhakikisha kwamba wanafanya hizo service. Lakini kama service hii itakuwa inalipwa manispaa, manake manispaa ndo watakuwa responsible kufanya hizo service.
Katika kuboresha wilaya ya Mjini, Mheshimiwa Msaraka ameeleza kuwa wilaya Mjini inatarajia kuendeleza mazoezi ya kuweka mji safi na ukarabati wa majengo kwa kuanzisha kikundi maalum cha wakilishi wa majumba hayo watakaoshirikiana na wilaya ya Mjini kukamilisha taratibu hizo.
Kwa Kwa hivyo mkiona operation zinaendelea, mtuvumilie, ni katika kuweka mji katika hali ya usafi. Jambo jingine, tunakusudia kufanya maeneo ya mbele ya majumba haya yawe ni parking, ambapo tutafanya construction na tutaweka interlocks maalum zitakazoruhusu parking zikae juu na sio kukaa barabarani. Kama mtakumbuka, tumeanza operation kwa kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa ya kuondoa magari yote yanayolala barabarani. Tuna taarifa kwamba kuna magari yana umri hata wa miaka 7 yanalala humo barabarani. Kwa hivyo tumeanza operation hiyo, mtuvumilie. Jambo la mwisho ambalo nataka nilizungumze pia ni kuhusiana na suala la kupiga rangi majumba ya Michenzani. Katika hili tunatafuta namna bora ya kuyapiga rangi haya majumba, na ili tukubaliane, nadhani rai ya mkurugenzi wa manispaa ya kuunda wawakilishi wa angalau kila ngazi moja kuwa na mwakilishi mmoja, kwa sababu na imani ngazi moja ina familia karibu 24. Kwa hiyo kama jumba namba 2 lina ngazi 3 au ngazi 4, tutakuwa na wawakilishi 4 wa jumba namba 2. Na hivyo hivyo kwa majumba mengine, kila ngazi moja tutachagua mtu mmoja ambaye tutakuwa tunakaa naye kwenye vikao vya makubaliano juu ya nini kifanyike ili tuweze kupiga rangi nyumba za Michenzani. Na tutakubaliana mambo tofauti yanayohusiana na masuala ya ukarabati wa nyumba na mambo mengine kwa kushirikiana na shirika la nyumba. Tunajua sasa hivi shirika la nyumba linatumia takriban milioni 300 kufanya ukarabati wa eneo moja tu kama ambao limefanyika sasa hivi, yani eneo la ngazi moja milioni 300 zinatumika kufanya ukarabati ambao unahusisha mpaka nyumba nyingine ambazo sio za serikali. Kwa tumesema tufikirie namna nyingine ya kuzifanyia ukarabati hizi nyumba na kuzipaka rangi. Kwa hivyo tutakachokifanya, kama tutakubaliana kwa pamoja, tutakuwa na uwakilishi wa kila ngazi moja iwe na mwakilishi mmoja ambaye tutakuwa tunakutana naye kwenye vikao pamoja na taasisi husika kutatua matatizo yetu yote yanayohusiana na masuala ya kupaka rangi haya majumba pamoja na ukarabati wake pamoja na masuala ya usafi.
Samira Mbaruk, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.